Okay, ile kauli ya ugonjwa ama maradhi hayachagui mtu wala wadhifa uliokuwa nao ndo hii hapa ambayo imemtokea mwigizaji maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Bruce Willis, ambaye yeye familia yake imeripoti kwamba sasa hivi Bruce Willis ni vyema watu wafahamu kwamba ni mgonjwa wa akili. Umeona, ana ugonjwa wa akili ambao unaitwa FTD, kwa kirefu ni frontal temporal, ambao umempata bwana Bruce Willis, na mpaka sasa hivi Bruce Willis ana miaka 67 na familia yake imeweza kufunguka, japokuwa ni habari ambayo haifurahishi na ni ya uchungu sana, lakini inabidi tu waweze kuileta jamii ama waweze kuifanya jamii iweze kufahamu kuhusiana na star huyu ama nyota huyu wa movie kutokea huko Hollywood, ambaye nadhani kwenye movie nyingi sana watu watakuwa wanamfahamu. Movie kama vile Trauma Center ambayo haina muda mrefu, kuna movie kama Deadlock, kuna movie kama Fire Fire, kuna Day of Die, kuna Paradise City, kuna movie kama vile Detective Knight, Redemption na nyingine nyingi ambazo jamaa huyo ameweza kuzicheza. Lakini pia usisahau kwamba Bruce Willis ni mmoja kati ya watu pia ambao ameweza kushirikiana na wasanii wakubwa kwenye movie zao, ukiachana na zile movie ambazo alikuwa akicheza yeye kama starring. Kuna movie kama vile Out of Death na Wrong Place ambazo amekuwa akifanya vizuri sana ama alifanya vizuri sana kwenye movie kama zile pale. Nyingine ni kama Hard Kill, kuna Breach. Nadhani ukizitafuta utakuwa umeshamfahamu vizuri huyu mshikaji na uwezo wake wa kuigiza kwa miaka ambayo alikuwa mzima. Sasa familia yake iliweza kufunguka na kusema kwamba na nukuu maneno yao, leo hakuna matibabu ya ugonjwa huo. Ukweli ambao tunatumai unaweza kubadilika katika miaka ijayo kadiri ya hali ya Bruce inavyoendelea. Daima Bruce aliamini katika kutumia sauti yake duniani kusaidia wengine na kuongeza ufahamu kuhusu masuala muhimu hadharani. Lakini kwa sasa hivi Bruce ni mgonjwa, kwa hiyo jamaa huyo hapa hatujafahamu atakuwa ni hospitali ama atakuwa nyumbani ambapo anaendelea na matibabu. Na kiuhalisia ni kwamba matibabu ya ugonjwa huu ni hakuna, lakini wanatumaini kwamba siku zijazo labda hali ya Bruce inaweza ikachange ama njia nyingine inaweza ikapatikana kwa ajili ya kuweza kunusuru hali ya Bruce na ugonjwa huu wa akili ambao unaitwa FTD. Sasa hivi baadhi ya mafans wa bwana Bruce wameweza kusikitishwa sana kwa sababu walikuwa wanasubiri pia movie ambayo ilikuwa inatarajiwa kutoka ambayo inaitwa Assassination, ambayo bwana Bruce ndiye kama starring humo ndani. Kwa hiyo ni kama vile hatujawekwa wazi kwamba hiyo movie itatoka, imeshaandaliwa ama hali hii ilimpata Bruce akiwa kwenye uandaaji wa movie hiyo hapo. So mimi naitwa Lil CK, hakikisha umesubscribe hapo ili uweze kupata habari nyingi zaidi za kiburudani kutokea ndani na nje pia ya nchi yako. Thank you for your time, thank you for watching.